Wadau na wadau dates kama kawaida, QteeMtaani, na bado tuko Kenol aka nimeambiwa ni Kabati, niliongeze jina Kabati, so Kenol Kabati, na tuko na Hellen here, tuko na Hellen hapa kwa salon yake. By the way, mnajua magialdem. Me the last time I went to a salon, hiyo mambo nilifunga by the way, but kuna watu kuja kwa salon bado. Mimi nafanyanga kitu inaitwa home nini hiyo, that one, hiyo yenye umejibu. Anyway, tuko hapa, kumbuka this is your number one hustle channel kama kawaida, au sio? Sasa Hellen ako hapa anaendelea na mambo zake, anacheka. Si tunaendeleanga na interview ukifanya job zako sister, sawa? Usiwahi panic, mko tu sawa, uko freshi?
Sawa. Niko freshi, niko poa.
Uko poa Hellen? Umegrowia mtaa gani by the way?
Nimegrow mtaa ya Kiambu.
Unafanya nini Kenol?
Kenol nimekuja biashara.
Umekuja biashara. So ukigrow up ulikuwa unatakanga kukuwa salonist ama ulikuwa na interest zingine ili come up baadaye?
Ili happen that venye nilizaliwa mamangu from the word go, 'cause nilitoka tu na kichana kwa tumbo.
Ilikuwa tu from the word go. Hey, hey. My friend alitoka na kichana kwa tu. Yes.
So kutoka hapo mathe akajua hapa niko na mtu wa kushuka.
So alisupport the dream from day one.
Yeah, amekuwa akisupport from day one.
Ulianza kusonga, wewe ndio ulikuanga ule mtu mwenye anasonga ma neighbors, your sisters maybe. Mko wangapi home by the way?
Tuko four, we are four, only one girl.
So haukuwa na mtu wa kusonga?
Sikuwa na mtu wa kushuka, lakini nilikuwa nashuka nyasi, dori
Dole. Na madhe huko isonga madhe.
na mathe alikuwa na salon.
Alikuwa na salon, so hapo pia ikakusaidia ukaendelea kugrow nayo. Chuo ni gani ulichopia chuo gani?
Nilichopia Kamahuha Girls, alafu nikaenda Uzuri for
Na kole ulienda gani?
Uzuri.
Uzuri.
Yeah.
Sasa uko Uzuri ni kwa nywele peke yake.
Nywele.
Yaani wewe ni among the few people wenye tumefanyia QteeMtaani wenye walianza tu na hiyo ndio ilikuwa kwa akili yao from the time they were born. Most people will change talanta yao. Ukaenda Uzuri ukachopa, alafu sasa
Nikamaliza within hiyo ilikuwa short course ya 9 months. Kafanya TOT, kamaliza. Alafu sasa ndio nikaingia kwa biashara.
Ukaandikwa na msee, uliandikwa? Huwezi ingia tu au hujaiandikwa na mtu?
Hapana, sikuandikwa. Mi nilianza kutoka class 8.
Hao ndo wana own Nairobi my friend.
Eh?
Hujaiandikwa na mtu kazi?
Hapana.
Na hii specific salon hapa penye huko tuko Sky One Business Plaza, si ndio? Kenol. Hii place umekuwa for how long hapa penye uko saizi?
Hapa nimekuwa for this is the fourth year, but nilikuwa another place nikahama nikakam hapa.
Mbona ulihama? Challenges ama kuliendaje?
Si challenge, lakini nilihama 'cause nilikuwa nataka ni get a big place 'cause the other one was small.
Na ni ilikuwa smaller. And what are the challenges unakuanga nazo hapa kwa salon? Naweza taka kusikia zile ngori unakuanga nazo kwa salon. Kuna time unaamkanga asubuhi unakuja kumekauka hakuna msee, ama ni challenges gani wewe face hapa kwa salon?
Sana sana challenge yenye iko ni ya seme kama watu wa job,
Oh, kupata watu wa kukusaidia kwa job.
'Cause wengi unapata, lakini mtu anataka apate ile the full amount, na hajui the expense zenye uko nazo.
Oh, so mnawalipanga na commission.
Commission, yes.
Venye anafanya job ndo unamlipa na commission. And how many clients do you do in a day? Huu ni wangapi leo? Leo ni saa 3, huu ni wangapi? Saizi ni around 12 ish hivi. Huu ni wangapi?
Huu ni watatu.
Huu ni watatu. Na uko na wengine wangapi?
Kuna wengine kama wanne.
Kai sister, utatoboa kusimama, sio pia ni challenge. Unatoa wapi nguvu ya kusimama?
Nakula vizuri and I keep, yes.
Breakfast. And you keep fit.
Yes.
Una take breaks like lunch time, una take break. Kuna ile time unachoka unaambia client, ah, we ngojea kidogo nimechoka, ama there is no time for that.
Siwezi choka. Pesa zikiwa, pesa.
Eh?
Utachokaje na pesa?
Wewe ni Mkikuyu wewe. Mambo na pesa na biashara. So kuna kuchoka, ni kusonga kusonga.
Hakuna kuchoka.
Monday to Saturday.
Monday to Saturday.
So in a day unataka kuniambia you have like 7 clients.
Yes.
Wewe ndio una own ine.
Ama hata wengi, kuna time tunafunga hata 12. So unaenda ukienda tu.
Unaendaga tu ukienda. Na uko na nani wangapi? Umeandika wase wangapi hapa kwa hii salon yako?
Niko na watatu.
Aha. Na siwaoni leo, sijawaona by the way.
Wametoka kidogo, wanafanya kazi za nje.
Na sasa tuseme for example, uko hapa, uko na huyu mwingine amewalk na wao ameenda, unafaa kufanya nini?
It's a call.
Eh? Unawapigia wanakuja, wanaacha hiyo wengine wanakuja.
Nawapigia. Hapana, watakuwa wamemaliza by the time. You know ni kubook.
Si uko na random, hauna random walk-ins, lazima watu wa book.
Wako.
Lakini kuna kuanga na wale watu tu wanakuja wanaona salon.
Kuna huu mmoja amebaki.
Anakuja, oh, kuna umebaki na mmoja.
Eh,
But pia hapo si manpower pia ni challenge, lakini ukisema hivyo, kama unasema wanaenda kwa salon zingine, si hapo pia ni challenge ama?
si challenge cause wanaenda ni wanaenda kwa nyumba ya mtu kutengenezea mtu huko.
Aha.
Zile home calls.
Aha. Na sasa kama hizi dread za mine nikikuja uni retouch unaweza nikanjisha how much?
Tao moja.
Eh?
Tao.
Keno.
Eh.
Tao moja.
Eh.
Nairobi Georgina nasikianga akisema 700, 600. We Hellen.
Inakuja thao cause ndakufanyia ka treatment ndio niongeze pesa na nikupae kadai.
Ehe. Na kama products ni zangu. Juu mimi napenda kubeba products zangu. Kama products ni zangu.
Eh, kama ni zako the same same price.
Aha. And what's the best thing about your job? Bado msijali, napenda sana kubargain. What's the best thing about your job?
The best thing ni kuwa I love it na nikiifanya naifanya out of I'm passionate about it and it's my inanipea my daily income, so I just love it.
Na nani alikupatia capital ya kuanzisha hii biashara? Ni madhe alikusaidia akakupatia capital ama you hustled for yourself ndio ukapata capital?
Nili hustle. Unajua hii serikali ni ya hustlers.
So unataka kusema madhe akukuboost hata kidogo?
Ah, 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 ah.
Ilikuwa tu pesa yako ile yenye ulikuwa unasonga watu. How did you manage kusave?
Eh,
Hebu ambia my youth. Unajua most of the time unaendaga unaanza kusave kusave, unachuna hiyo pesa unafanya kitu kingine. Ulimanage aje kusave hiyo do yote mpaka ikakuwa nini?
mpaka ikafika hapo. So nilifungua accounts na Equity Bank. Nika save on daily basis. Nikafungua account ya biashara na nikaendelea hivyo pole pole.
Pole pole tu. Pole pole tu.
Eh,
Eh, uko tu sawa. Na nikuulize, hii time ya COVID, watu bado walikuwa watengeneza nywele? Hii biashara ilikuwa affected time ya COVID? Watu bado walikuwa watengeneza tu nywele time ya COVID ama business ilikuwa slow sana ama ulikuwa unafanya house calls?
Biashara tuliifanya tu kama kawaida cause haikutu affect sana, but ilikuwa ni challenge time ya time. Cause ya time eh. Ile time tulikuwa tunafunga at around 7 kwenda home.
Ah, kwenda home sasa.
So hujamaliza mtu.
Ulikuwa unaacha kichwa nusu. Mtu alikuwa anaenda na kichwa halfway down ama kulikuwa kunaendaje?
Eh, so by coincidence sikutoka sijamaliza, sijaenda nusu cause I used to keep time.
Aha. Yeah.
So tulikuwa tuna work sana na masaa.
Sasa hii ni chemical unapaka hapa saa hizi.
Eh,
Wadau, chemical. We nikiwa high school nilikuwa napakaga chemical tena sana. So what are your future plans, by the way? Una plan ku expand more than this? Una plan kuanzisha salon kubwa sasa, ukuwe na wafanyakazi alafu sasa we utulie ama uwezi achilia mkono?
Kenye na plan ni give back to the society, to the community. Like I can train the girls, the youths na kuwa empower na the technical skill yenye mtu haezi sahau.
Aha.
So that's what
For free, like you were planning to do that for free? Ama utawacharge sasa ikuwe ni kama shule, you're charging them for a fee?
Itakuwa ni shule, a big college, and maybe if I get some sponsors who will just wanajitolea wawalipie, it will be a good idea.
Sasa ongea na girl child mwenye ako pale home anataka kukua kama wewe, maybe anashukanga tudoli, anashukanga nyasi vile umesema, hebu muinspire by the oh, mnataka kwenda kuosha ama bado?
Inawasha.
But okay. So peana advice, ambia youth, girl child, hebu muadvice, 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 patia my youth advice.
Kenye ningesema kwa mayouth there's no need ya kujiwaste na kupoteza time on things that cannot add value kwa maisha yao. So what I would advise them, it's waende kwa hizi the technical skills, the kazi ya mikono, cause iko na pesa.
True. So in a day, ukifunga job yako per day, on a good day, ukifunga job yako unakafunga na ngapi? Kama hutaki kusema kwa kamera.
Hiyo I think sitasema.
Ehe. Okay, worst day. Ama pia hiyo ni ngori. Worst day. Sioni kama tutapata hii answer leo. But iko tu sawa mazee. Huyo ni Hellen. Ukiwa pale Kenol umewambia, hebu waambie penye wanafaa kukam.
Niko Kenol, Sky One Plaza, first floor. Ukiuliza tu kwa Hellen, unaletwa hadi hapa.
Yes. Hellen, so tupeleki lunch juu kwagi na lunch break. You're not taking us for lunch ama? Cheki vile watu wangu wako unatupeleka lunch?
Eh, nawapeleka, naitisha tu na oda.
Ni noma tena sana. Anyway, huyo ni Hellen by the way. Usikiza WaksTikiTaka, si ndio?
Eh.
Ah, gotea mafans wa WaksTikiTaka.
Nitagotea Magi wa Equity.
Ehe. Ehe.
Nisalimie mabeshte wangu wote.
Aha.
Nisalimie my mom, siwezi msahau.
Of course, of course.
Alafu nisalimie mtoi wangu Jasmine.
Ah, oh ni mwenye alikuwa hapa.
Eh.
Aha.
Na nisalimie maclient wangu wote, nawapenda tu sana.
Na wazidi kukam through.
Na wazidi kukam.
Na wakuje na mabeste wao.
Ehe.
Ah.
Na nisalimie Milka, ule beshte yako.
Milka mmoja. Hey, hey, Milka Njoroge Fosia chick. Uni bro yake by the way anatushuta hapa.
Ah.
Unakumbuka ulimit ile day time tulikam? Hapo sawa kabisa. Mazina nikuulize one last question. Juu umesema uko na mtoi girl child. Ako na interest ya nywele ama yako dunia yake?
Yeye ako na interest tu ya ku dance, kuimba.
Ya kudance. I hope unamsupport vile madhe alikusupport, si ndio?
I will do that.
Ah, hapo sawa kabisa wadau. Huyo ni Hellen, tumebambika sasa tunaenda kukula nyama Kenol. Mimi niko njaa, sijui kama mbogi yangu iko njaa. But anyway, imekuwa true, imekuwa ital. Till next time tuonane, au sio? We out mazee.